Mashabiki wa Yanga kuizungumzia dabi ya tarehe 8, nini kita happen zaidi? Karibu kutufuatilia. Mambo vipi?
Bwana, mambo freshi.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Azon mimi.
Niambie kuelekea mchezo wa tarehe 8, mtani wako utamfanya nini?
Hiyo sio jambo la kuongelea dadangu. Tarehe 8 itakuwa ije iwe tarehe 8 kubwa ambaye haijai.
Utapiga kwenye mshono?
Sio mshono tu. Na yani wachezaji wa Simba wote mimi nataka nije niwafumue mshono na kuwashona pale pale, alafu nione jeuri yao iko wapi.
Kama goli ngapi hivi?
Magoli tutaona ndani ya yani mnaita ndani ya dimba. Of course kwenye dimba pale ndo nitaona kila kitu, ila bwana Simba mimi msimu huu watalia, wasipolia basi watutalia hata sisi. Maana sina mengi ya kuongea dadangu, nimefunga lakini usije ukanifungulia, nitatukana bure.
Hawawezi kutoboa.
Na waogopa washabiki wa Simba wakorofi.
Wakorofi.
Wewe angalia tu kule wote ni wenyewe hapa. Huyu mwingine wewe timu gani?
Yanga.
Ah, Yanga gani anaongea sauti ndogo hii.
Dada, mimi nakwambiaje dadangu? Unaona leo tarehe 4 mwezi wa 3, sawa? Simba wakishinda, Simba njoo chukua bodaboda hapa mpya natoa.
Jamani, mnasikia wana Simba?
Shinda tarehe 8.
Mnasikia jamani eh?
Njoo chukua bodaboda mpya.
Mpya kutoka kwako.
Wewe kama wewe, yani inatoka kwangu hiyo. Au ujue mpya na kununulia dukani.
Kwa utamfanya kitu mbaya.
Simba yani kama soo 5 basi ni 15. Shikamoni Simba.
Kama sio tano basi ni 15. Huyo ni shabiki wa Yanga anawaambia wana Simba kama sio tano basi ni 15. Tumsikie shabiki mwingine wa Young African. Mambo vipi?
Ah, salama tu, kwema.
Ah, ni kwema sana. Niambie dabi ya Kariakoo utamfanya nini mtani wako Simba?
Ah, kwa kweli hiyo siku Simba anatakiwa waje kwa kujiangalia, kwa sababu sasa hivi kuna wachezaji wetu wako vizuri kabisa. Wapo kwenye mfumo, ukiangalia Aziz Ki, ukiangalia Max Nzengeli, kwa hiyo wako vizuri. Kija Pacome Zouzoua wako vizuri, kwa hiyo wajiangalie, yani wamehurumiwa sana tatu.
Pacome Zouzoua
Wao tatu, wao watapata hata goli moja, sio mbaya.
wamehurumiwa sana tatu. Mimi baada ya mechi nitawatafuta.
Haina shida, mimi nipo hapa, utakuja. Haya maneno yangu ya kalili 3-1, yani hiyo ndio imepungua kabisa.
Nitakuja kuwatembelea siku hiyo.
Haina shida, utatukuta.
Asante sana. Niko na shabiki mwingine wa Simba, yeye anazungumziaje dabi? Mambo vipi?
Safi dada.
Mashabiki wa Yanga wamesema hivi kuelekea dabi, kama sio tano basi mtakula 15. Kama sio tano basi 15. Wewe unasemaje?
Sisi tuna uhakika na kikosi chetu kwa sababu kila mtu anakiona kikosi chetu jinsi kilivyo, kimejipanga vizuri na tumefanya vizuri kimataifa. Sasa hivi tunataka tuwaonyeshe watani kwamba sisi sio kimataifa tu, hata huku ndani tunaweza, hata ndani pia tunaweza.
Lakini misimu hii miwili mitatu tayari mmeshafungwa mara 4 na Young African. Unasemaje?
Sawa, misimu iliyopita hatujawahi vuka hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hii ni ishara kwamba hata msimu huu kile tulichokuwa tunakikosa misimu yote, huu mwaka ni wa kwetu. Na tushaanza msimu, tumeanza vizuri kimataifa, tumefanya vizuri hata ndani. Hata ukiangalia game ya kwanza tuliokutana ilikuwa tu ni watu wote wameona matokeo yalivyokuwepo, lakini kwa mtindo kwa game ina tarehe 8 watu wataona.
Una uhakika 100%?
Na uhakika 100%.
Utamfanya nini mtani, niambie?
Magoli yake matatu tu yanamtosha.
3-0.
3-0.
Wenzako wamesema 5 hadi 15.
3-0 zinamfaa.
Siku ya tarehe 8, siku ya tarehe 8 ndio itakaodhihirisha. Unaona baada ya siku ya tarehe 8 mechi itakapoisha, sitamuona huyu kaka njiani. Sitaonana.
Hautomuona.
Sitomuona.
Atakukimbia.
Nimeshasemaje dada yangu, kama sio ni 15.
Eti unasemaje?
Madam, mimi nafikiri ye mwenyewe anajua tuna wachezaji wetu ambao ni wa level ya kimataifa.
Nimesema mimi hapa.
Tuna kina Mpanzu pale katikati, wakina Mukwala wanatupia tatu wenyewe, hawana shida, hata kwenye kamera waonekana, lakini wana tatu zao
Mukwala.
Sasa wewe huyo Mpanzu
zimetulia.
Hautambulia sare kweli?
Hamna sare, hamna sare. Mimi niko hapa.
Lazima apigwe.
Lazima apigwe tena 3-0, lazima afe.
Yanga lazima afe.
hakuna kitu kama hicho.
Lazima apigwe 3-0.
Sasa sisi
Zile mkono lazima tuwarudishie wale, tulie.
Lazima mrudishiwe.
si hamna kitu kama hicho. Kama sio 5 ni 15 kaka, mimi nakwambia. Hakuna cha Mpanzu, hakuna cha nani. Mimi nakupa wangu tu Aziz Ki. Jana tukala pilau. Ila tunawaonyesha tarehe 8. Tarehe 8.
Sister, achana na masuala ya pilau. Tuna wachezaji wetu.
Neno moja kwa mtani wako.
Mtani mimi nataka ajipange kisaikolojia kwa namna yoyote ile, ushindi upo kwetu. Kwa hiyo ajipange tu, tutakutana baada ya game. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Basi asante sana ndugu.
Asante, nashukuru.
Jionaje?
Ah, najiona hali safi kabisa yani.
Unasemaje kuhusu dabi ya tarehe 8?
Yaani dabi bana ya tarehe 8 hiyo tunasubiri kwa hamu. Ehe, tunasubiri kwa hamu kwa sababu hao walituotea tu yani ile kwenye ngao.
Ameshafunga mara 4.
Ah, hiyo haituhusu. Yaani haituhusu. Kifuatacho ndo kile kile kama pale pale tulipoishia. Ndio hapo hapo tunapoanzia pale. Gusa achia tubaki ligi kuu. Lakini sasa hiyo tunaibadilisha. Wao wamesema kwamba gusa achia twende kwao. Sisi tunagusa, tunaachia, tunawanyuka.
Mnawanyuka.
Tunawanyuka hivyo tu.
Atakula ngapi unavyoona?
Ah, yani kwa haraka haraka hatuwezi kusema sana kwa sababu sasa hivi itakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiongee maneno mengi sana. Mimi naona mbili zinawatosha.
Mbili zinawatosha.
Mbili zinawatosha.
Walishawaonea sana, mbili zinatosha.
Zinawatosha sana, maana hiyo itakuwa ni tuseme kama nini ni yani ni maandalizi ya maandalizi.
Kufanya kitu kibaya.
Ehe, yani maandalizi au ni maandalizi ya kuchukua ubingwa yani kwa kishindo. Lazima tuanyuke hizo mbili afu atulie.
Una uhakika ukimfunga mtani mtakuwa mnajitengenezea nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa wa ligi ya Tanzania Bara?
Hiyo ni lazima kwa sababu wenyewe wanajua kwanza tukikaa pale juu kupoje.
Kuna Singida wanaweza wakawakazia.
Hakuna, kuna nani wa kutukazia sasa hivi hapa? Hamna kukaza.
Azam walishawakazia mkatoka draw na Azam.
Hao Azam nao hao hatuwajutia hao. Tunaangalia yajayo. Sawa.
Kwa hiyo mtampiga Young Africa.
Yaani tena kwa ushauri, yani kwa ushauri mzuri. Kwa sababu itakuwa ni Ramadhani, mimi nilikuwa naona siku hiyo siku nzima wasifunge. Yani wasifunge wale wale asubuhi, mchana mpaka ile jioni, maana game saa 1:30 si na moja na robo ile.
Wawe free kabisa.
Wale vizuri washibe ili wanapokuja pale, wanapokuja pale wao wameshashiba.
Wajipange.
Wasingizie swaumu wala nini, sisi tuko vizuri, hatuna shida na mtu.
Bwana mtani hapa Simba Sports Club anasema wasisingizie swaumu, wale kabisa washibe, ili wasiwe na kisingizio chochote.
Maana ubaya.
Tuko na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, kila mmoja amezungumza ya kwake kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Asante, mimi ni Gladness Anderson wa Bido Sport TV.